Na kengele Frida. Hujambo?
Hey, jamani, leo nasemaje?
Wanileta wapi hapa?
Sikia, watakao
Futwa machozi nami.
nimechaguliwa hey, kwa muda mrefu.
Amekisikia.
Nena.
Kilio cha wasichana kimesikika. Kwa hivyo pia nao wako katika wale wateule ambao wamechaguliwa.
Naam.
Iwe unavyo iwe huna, umechaguliwa. Waswahili wanasema zigo la kuliwa halilemei. Yaani kama zigo unalitaka, hata kama nzito, maana ni la kula, utalibeba hadi nyumbani.
Naam. Leo tunazungumzia hiho.
Kunani? Haho.
Ha ho. Ha ha.
Ehe. Wamaanisha nini Frida?
Mtazamaji jamani, wanaume wamejitokeza katika mitandao ya kijamii kila mahali, wanasema kwamba sisi wanawake tuna watapeli, kwani katika ground wanakutana na mwanamke ambaye ako hivi amejaajaa, lakini wafikapo nyumbani inakuwa mambo ni tofauti.
Na ndio maana leo katika Gumzo la Sato tutaka tusaidie boy child. Jamani, tuangalie iwapo kuongeza makalio, kuongeza vigodoro, mapambo kupita kiasi, kupunguza tumbo kwa kunyonywa na kadhalika. Je, ni utapeli wa kimapenzi Frida?
Hebu nikuulize Lofty, sasa wewe ukitembea mitaani huwa mwakutana na hivi?
Twakutana navyo, lakini cha msingi ni kwamba tunataka leo watazamaji wetu wajue kwamba si vyote ving'avyo ni dhahabu. Maana tayari hapa juu tayari kuna dude la cheza cheza hapa. Kwa hivyo haya yote yako ndani ya Gumzo la Sato leo. Karibu, mimi naitwa Lofty Matambo.
Nami siku zote niite Frida Mwaka nitaitika. Mtazamaji, katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza, je, kuongeza urembo na sehemu za mwili bandia ni ulaghai wa kimapenzi?
Mimi nasema ndio ni ulaghai. Kwa hivyo sema nasi @NTV Kenya, @Lofty Matambo, @Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato.
Ikiwa ni Gumzo la Sato.
Na tuko na wageni wetu, lakini kabla ya kuwafahamu ni akina nani, twataka tuanze na kihadithi kidogo, taarifa fupi tu ya kukupa msingi wa mambo yanayofanyika madukani ya kuuza vigodoro.
Leo nataka kuonesha kuhusu ama kuelezea kuhusu body shapers. Sisi tunauza body shapers za aina tofauti tofauti. Ya kwanza ni enhancers. Sasa tuko na butt enhancers kama hii ambayo ni butt enhancer ambayo inakuja kama biker. Kuna butt enhancers ambayo unavaa tu kwa nguo peke yake, na kuna butt enhancers ambazo ni ndefu kiasi ambazo zinaweza fani zinaweza kufinya tumbo pia. Pamoja na hiyo pia tuna hip enhancers kama hizi ambazo za kusaidia kuongeza hips, kukuletea shape ambayo unataka. Haya. Mbali na hayo pia tunauza body shapers. Kuna hizi full body shapers ambazo zina shape mwili yako kuanzia juu hadi maybe kwa thighs, yeah? Kama hizi ni full body shapers. Kuna body shapers kama hizi ambazo si full, hazina kama biker kama hii nyingine, lakini ina mfano wa suruali huku chini. Pia tuna hizi ambazo ni waist trainers. Kuna waist trainers tofauti, kuna types tatu tofauti. Kuna hizi ambazo zinatumika sana wakati unafanya mazoezi, na kusaidia kufunga tumbo ili uweze kufanya mazoezi vizuri na kupatia ile shape ambayo unataka. Haya, kuna hizi waist trainers pia zinatumika kwa mazoezi au unaweza valia ndani ya nguo yako. Na baada ya muda basi sasa inakuletea ile shape ambayo unataka katika hii sehemu ya tumbo. Alafu kuna hizi body shapers ambazo zinakaa kama vest ambazo zinafinya kuanzia juu hadi kwa kiuno. Pia kuna shapewear za wanaume kama vest shapewear za kujaribu kufinya tumbo kwa wanaume pia, lakini wateja wengi wetu ni wanawake. Labda umeshazoea kuvaa body shaper ama umeshazoea kuvaa body enhancer na umeshakuza ile confidence. Siku ambayo hautavaa body shaper, labda unaweza hisi ni kama hauko kamili, sema labda hiyo ndio inaweza kuwa madhara. Kitu nyingine labda ambayo watu wanahofia sana ni hizi body shapers kama enhancers. Wakati mwingine ukinyeshewa ama yakiguza maji yanaweza kuleta ile hofu, kwa maana yanaweza sag, inakaa ni kama inaonyesha tu inaonyesha kamili kwamba hii si sehemu yako ya mwili kuzaliwa. Sasa labda hiyo ndio inaweza kaa madhara au the negative side ya kuzoea body shaper.
Niseme mimi useme wewe?
Mungu anipe nini tena mpaka nichukua na kigumizi. Wajua wamesema kwamba kukinyesha inakuwa ni balaa.
Naam. Kwa nini?
Si kwa sababu sasa mvua utanini, utaonyesha.
Kigodoro kitatota.
Itaanza kutota sasa alafu inaanguka.
Aha.
Lakini haya yote manake mtazamaji umeona pale, na sijui kama yanafanywa kwa sababu gani. Huu ni mwezi wa mapenzi Frida, na kuelekea katika tarehe 14 Valentine's Day ni kwamba wasichana najua watafanya kila wawezalo kutuvutia, si akina yahe.
Naam.
Mengine atakuwa ni ya kuongeza vile vigodoro, mengine kuongeza vya mbele Twitter kama anavyosema Bikazo, speakers zitaongezwa, wengine wataongeza amplifier,
Hata wengine pia wanaume wanaongeza amplifier na microphone.
wanaume wanaongeza mikrofoni.
Yes.
Hayo tutayajua, lakini hatuko peke yetu. Wageni wetu hebu tuwafahamu. Tuko na Daktari Francis Were. Huyu ni mtaalam wa upasuaji wa urembo.
Naam.
Anafanya nini na nini Frida?
Huyu anakutengeneza. Unaona jinsi vile mimi kichuna nipo. Hii leo sasa nikitaka nikuwe kichuna double D, nakuwa kichuna double D kupitia daktari.
Double decker.
Nikitaka Twitter zikuwe Twitter zenyewe, zinakuwa Twitter zenyewe kupitia nani?
Kupitia Daktari Were.
Daktari.
Vile vile tulikuwa tunafaa kuwa na Manzi wa Kibera, jina lake halisi ni Wamboi.
Naam.
Huyu ni mwanamitindo, wengine wakawaita wahalaki, maana ni mtu ambaye anapata umaarufu kwa kuwa mitandaoni na kadhalika. Ameweka hadi posta yetu kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba yuaja, lakini kinachotushangaza hadi sasa meneja wake na yeye hawajasema wamefika wapi.
Hajafika.
Kwa hivyo hatujui ameogopa nini, lakini alifaa kuja kuzungumzia haya mapambo na urembo, haswa yeye anafanya namna gani kuwavutia wanaume. Manzi wa Kibera. Mbali na huyo,
Tuko na manzi wetu, nyanya yetu studioni, manzi wa Nairobi,
Manzi wa Nairobi.
Mimi manzi.
because
Ni yule si mimi.
ni sote.
Kama ni laana utampiga yule.
Because Ndhundi yupo studioni, mshauri wetu nasaha, kungwi wetu.
Naam.
Leo atatueleza mengi kwa sababu pia hawa kungwi wako na vijimambo Lofty.
Aha.
Nilienda kule Funzi nikapatiwa siri ya mahaba.
Aha.
Na labda hii ndio mojawapo ya siri ya mahaba, sasa sijui.
Swafi, swafi. Aendelea kuzungumza nasi kwanza kabisa katika hali ya ufunguzi. Bikazo, umesikiza ile taarifa, tumefanya udibaji ama utangulizi pale. Hisia zako ni zipi? Swali letu, je, huu ni utapeli wa kimapenzi ama tuache wasichana wafanye mambo yao?
Mambo yao.
Mambo yao, maana wanajifanyia wenyewe, miili ni yao.
Haya, shukran. Manake nikisema ni mambo yao si mambo yao. Hizi ni tunaziita peer pressure hizi.
Aha.
Manake kila mmoja anataka kuonekana huko mbele. Kila mmoja anataka kuonekana kila. Lakini waume mnaonitazama, mmejionea sasa. Msione apita pita haya mfurana nyuma ati spika hizo hakuna chochote. Kwanza mpeleke ukaswim na yeye ndo utajua ukweli.
Aha.
Avae swimming costume na wewe uvae yako. Hapo ndo utajua.
Naam.
Umeenda naye size 8, sasa kwa muhindi sasa.
Jameni.
Naitwa Kadzo.
Sasa samahani. Haya, kwa hivyo unaenda naye size 8, kumbe ni mambo mengineyo.
Lakini haya yote tunatafuta nini?
Naam.
Sisi tumeumbwa tukaumbika na Mungu alijua kwa nini Kadzo awe hivi.
Naam.
Kwa nini Mwaka awe hivi. Ni nini hiki kinanifanya mpaka nijiongeze? Sijapendwa na dunia nzima. Lofty, kila mmoja nyani na mti wake, kila shetani na mbuyu wake.
Naam. Kweli.
Sasa najitengenezea, je, najitengenezea kwa sababu gani? Unajua kama mtu amepata ajali na aekwe chuma, nakubaliana nayo.
Yaeleweka.
Lakini si ati saa hii, kwanza saa hii mimi nimelelewa na wananijua vile nilivyo. Dakika kidogo nikienda kule kwetu nikikaa kiti hakinitoshi. Ona hapo tena itakuwa sawa.
Utaulizwa maswali.
Kwanza nimevifanya maana viliniridhisha, lakini pili vitaanza kunihukumu. Mbona nilivifanya? Maanake hata ile heshima itashuka chini.
Naam.
Lakini ni hawa wanaume tu, kabla hata hatujazungumza na Daktari Lofty, ni nyinyi wanaume ambao mnafanya hawa wanawake wafanye mambo kama haya.
Si.
Kwa sababu gani? Ngoja nikuulize. Kuna mwanaume ambaye atakuwa anakuja, Seth Olale, tunamtaka hapa studioni kwa sababu yeye ako na kisa.
Naam. Naam. Ako na kisa Seth. Seth Olale, yule mwanahabari wetu.
Huyo hakosi kisa. Awali ulimuuliza swali, ukamuuliza Seth, ukiingia katika labda klabu ama maeneo ya kujivinjari, utachagua nani? Akasema atachagua nini?
Huyu hapo nyuma yako.
Size kama hii. Hataenda kwa ule ambao yafanana na kichuna.
Naam.
Lakini kumbe ukifika nyumbani ndivyo sivyo.
Naam.
Kumaanisha nyinyi wanaume ndo mume paint the kind of a picture ya mwanamke ambao mnataka.
Lakini wacha nikwambie, sisi wanaume kama walivyosema kabla hata daktari kuchangia, si ni viumbe wa kuona na siku zote macho hayana pazia. Kwanza nitavutiwa na wewe, manake wanawake ama wasichana kwa wanaume ni kama mapambo. Nataka nikitembea nawe barabarani, nikija nawe afisini, nikisema huu ni mke wangu, watu wanatetemeka. Kwa hivyo baada ya kukuona kunivutia, tukishazungumza nitajua wewe ni mwanamke aina gani. Mazungumzo yako, bongo lako, unavyo reason, nikiona viko chini, hapo sasa ndo nitakuacha.
Hamwangalii uongo.
Nitasema kumbe ni pambo la nje, lakini ndani hamna kitu.
Uongo.
Lakini kumbe nimeona pambo, alafu tukifika kule nyumbani nikaone ala, unaambia nipe muda kidogo niende nikajisaidie. Ukija mtu tofauti, hapo twakataa.
Lakini
Actually mimi Kadzo, mimi naona it's your consequences. You're paying for it.
Kwa nini
lakini usichague
Mmetusukuma.
tumewasukuma?
mwanamke ukiwa mlevi. Wanaume msichague wanawake mkiwa walevi. Hii tahadhari.
Shikilia hapo hapo kaza daktari. Ni wateja wa aina gani ambao umekuwa ukiwapokea katika chumba chako cha upasuaji?
Asante sana Lofty. Wale wateja ambao sisi hupokea kwa chumba cha upasuaji, utapata ni wale kina mama ambao kidogo wanataka kujirembesha ili waonekane na ili waweze kuwafurahisha marafikizo, mumeo na kadhalika. Na pia akitembea pale barabarani awe anaonekana anapendeza na awe mtu wa kutamanika.
Naam.
Sasa basi mtu huja pale anakuambia kwamba haya makilio yangu siyapendi, ningependa yarekebishwe kidogo ama yaweze kuongezwa ili nikivaa kile kijinsi changu nionekane kabisa niko na ile shape nzuri. Na pia kuna ule upambo ambapo hii haya matiti pia hutengezwa ili yaweze kusimama vizuri
Ala, kupitia upasuaji.
kupitia upasuaji. Yale mafuta mengi ambayo anayo kwenye tumbo na sehemu za miguu ambazo ni excess hivi ambazo hazihitajiki pia hutolewa.
Naam.
Basi pale yule mama huwa anakuja anapata ile shape nzuri ambayo anataka. Akijitizama kwenye kioo anaona kweli nimependeza.
Lakini daktari, mimi niko na swali. Nani alisema kwamba mwanamke wa kupendeza ni lazima awe na kiuno cha nyigu, shape iwe sijui design gani, Twitter ziwe zimesimama?
Miguu ya chupa ya
Kwani Twitter zilizoanguka kwani hazipendezi?
daktari uko hapa atatujuza maana.
Aliyesema hivyo ni nani?
Maana
Si urembo ni kawaida, lazima mtu anataka shape ni kawaida.
Urembo ni shepu daktari?
Unaona hata ile chupa ya Coca-Cola imetengenezwa na shape ya nini?
Naam.
Ya mwanamke, ili ipendeze, ili kile ambacho kiko pale ndani mtu akikiona anasema yes, ile chupa imetengenezwa vizuri na kile kifaa ambacho kiko ndani pia ni nzuri.
Naam. Naam. Daktari, unaowapata wengi ni masingo ama hata watu walioolewa wanakuja kutengenezwa, wasichana wote?
Basi wote waliolewa, wapasingo, wote huja. Naam.
Na itamgharimu vipi mwanamke labda kuja kuongezwa hiho?
Hiyo ndo wapi sasa?
Haho.
Kuongezwa hiyo huja kama karibu 700,000, 800,000, yategemea pia na size ya yule mama.
Hiyo ni spika.
Ndio hiyo ni makalio.
Spika hizo ndo 700,000.
Si mashamba mawili, ploti mbili hizo Frida.
Ploti mbili za
Hizo ni ploti mbili.
Kule kwetu kule
Kangundo.
Naam, naam,
Kangundo
700,000.
naam.
700,000, milioni 1 kasoro 300,000.
Yes. Nakwambia.
Na furisha huko.
Na wanaume wamekuja.
Unafurisha huku. Wanaume najua hawajali sana jinsi ambavyo wanavyokaa. Mwanaume ni mwanaume, unaona?
Naam.
Lakini wale wanawake lazima shape ionekane ndio yule mwanaume aweze kuvutiwa.
Na ndipo hapo mimi niko na tatizo.
Kuna wanaume wengine.
Naam.
Asante sana mwanahabari. Kwanza hebu mpigie kengele jamani.
Karibu sana mwanahabari Seto.
Mbona leo unaongea Kikamba kingi? Seth, karibu. Hapo ndo niko na tatizo Lofty. Wanaume hawajali jinsi wanavyokaa. Nyinyi waweza kuwa labda hauna ile shape ambayo mimi mwanamke nataka wewe mwanaume uwe nayo, lakini you're dictating ile shape ambayo nataka mimi niwe.
Naam. Kwani mwataka shepu gani ya wanaume?
Ngoja
Seth ako hapa, ngoja kidogo.
Mwataka wa shepu gani ya wanaume?
nyinyi mwanitatiza.
Ngoja tukianza kuambia mtalia.
Aya, ngoja Seth ajibu kwanza.
Ngoja Seth ajibu.
Hai.
Seth, hii leo mitaani mitaani pale umekutana na wasichana, waangalia hivi ama waangalia size ya kichuna?
Naam, unajua ukienda sema umeletewa mahari Frida, tunaambiwa kwamba ukienda kwa soko unaangalia wale tuseme kama ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, wale ambao wana afya, wana maumbile.
Zilizonona.
Kwa hivyo maumbile ni lazima, na ningependa kuchangia mada ni kwamba tumeteseka wanaume, tumeteseka, tumedanganywa.
Tumelagaiwa.
Juzi nimeenda Gikomba katika sokoni, Nikapewa hii patapata, kumbe nimepewa side zote moja.
Naam.
Na huwa wanafanya hivyo sana, sikujua.
Naam.
Kwa hivyo tu ni vile tu tunasema hivi sasa, na Lofty anatuongoza kwa kusema hivyo, ni kama tunadanganywa, yani unaibiwa, ni kama ni usiku kwa giza. Kwa hivyo tunaomba tu dada zetu kwamba tukikuja kwa maelewano na tukikutana katika maeneo ya burudani kule nje, kukiwa na uhusiano wowote, kuja vile uko, kwa sababu sasa ni kama ATM, pesa inaenda tu, lakini hakuna value for money.
Lakini Seth, huoni ni tamaa zenu?
Sitasema ni tamaa, nitasema tu ni expectation, na ni kwa vile tumeumbwa na Mola.
Unasema waje kama walivyo, mtawakubali.
Waje kama walivyo, kwa sababu itakuwa na value for the money, kwa sababu sasa imekuwa tunagharamika zaidi. Ni kama umeambiwa ploti ya shamba ni milioni 10 na kumbe ni milioni 2. Kwa hivyo tukiketi katika negotiating table, it is value, real value for the real face. Na si kusema kwamba ati tunawahusisha na vitu ambavyo ni vya dunia hii, hapana. Tunasema tu kama unataka kujipendeza na kama umbo utakuwa huo, basi kwa ya ukweli ndio pia sisi tuwe tunafanya kazi kulingana na expectation.
Mimi hata nina raha.
Seth, je, ukishapata msichana kama huyu, ni eneo la burudani, ni nje umemuona, baadaye ukagundue mkifika nyumbani ama popote kwamba sie kuna vitu aliongeza vijigodoro na kadhalika, unachukua hatua gani?
Mimi bila shaka Lofty, mimi nitasema tu kwanza nitaomba compensation. Kwa sababu mimi nitaomba tu compensation na nitasema tu dada, tafadhali next time kuwa tu wa ukweli, lakini mimi nimesacrifice rent, nimesacrifice pengine ile school fees kwa sababu ilinipendeza, nikasema liwe liwalo, it is worth it.
Ulipwe gharama zako. Natumia pesa ya mtoto ya shule.
Lakini sasa tumefika pale, mimi nikipata tu vitu haviko venye vilifaa viwe, basi mimi ni compensate hata kama ni nusu, hata kama ni 50%, lakini mimi ni compensate.
Daktari, wataka kumjibu kabla kwenda pumzikoni?
Acha nimsaidie kidogo huyu ndugu yangu.
Naam.
Unajua wakati mwanaume ameenda kwenye sehemu ya burudani na pale kuna warembo wengi na kadhalika, nawe wapewa vileo vyako, walewa polepole polepole, mvinyo na kuingia, alafu sasa utamwona yule mwanadada pale, unaona huyu anakaa sawa, amejipodoa vizuri, makalio yako sawa, miguu ni sawa, unasema huyu basi naona kama nitafanya nini, nitakufa naye huyu.
Nitakufa naye huyo. Naam.
Sasa ni pale kumrushia maraundi zake polepole polepole, alafu inafika mwisho pale unamwambia sasa, mwanadada, tuweza ongea? Atakwambia sina neno. Sasa utamchukua yule mwanadada uenda naye kufika kule kwako, sasa watu wanaenda kupumzika.
Naam.
Unapata earthquake.
Sasa pale na kabisa mtetemeko wa ardhi. Lile wigi
Unajaribu kusema makosa ni ya huyu bwana, ni ya Seth.
Daktari usianze.
ngoja nimalize. Lile wigi latolewa,
Naam.
Chini.
ona ni kipara.
Naam.
Aibu hizo.
Aya, ile meno bandia yatolewa, mapengo. Makalio bandia
Macho.
Sina mapengo babu,
yatolewa, hana makalio.
Naam.
nazaliwa hivi.
Macho,
Macho ni ile imewekwa ile mnaita nini ile?
lens.
Lens.
Ile lens.
Naam.
Alafu hizi
Mbona anaangalia daktari? Mimi ukiniona hivi mwenyewe niliumbwa
Kwani wajishuku?
Wewe umeumbika.
Ameniangalia.
Amekuangalia. Daktari, shikilia hapo hapo tuchukue pumziko kidogo.
Mfano tu ni
Twaja katika muda soko mrefu, manake mitandao imelipuka inawaka moto kichuna.
Naam.
Kwa hivyo usiondoke, tuambie iwapo sie wanaume twaibiwa, twalagaiwa, twatapeliwa.
Na huyu manzi wa Kibera pale alipo, jamani, unangojwa hapa na mashabiki.
Manzi wa Kibera ama huji, tujue kabisa.
Tuambie kama waja ama huji.
Usiondoke mtazamaji.
Imagine living at a place where everything is within a walking distance.
The proximity to the mall. You can go for swimming, you can actually gym at the same time.
In a mixed-use development.
We have a mix of diaspora and local investors.
We've seen the investor buyers who just see value in buying here.
Find out how Mivida Homes and Garden City Residences are changing the face of the real estate sector in Kenya.
Is an awesome location.
Also this week,
We have around 300 members.
Kenya Community International Church in Seattle, Washington State, this Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
Why do we do it? Hide, cover up, tone down. Choose boldness. Celebrate the skin you're in and dress with confidence with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. The triple layered care of deep moisture serum, precious cocoa butter, and vitamin E enriches your skin for 48 hours. It's time to show off your best skin. Wear your skin with pride every time with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion.
Cervical cancer is one of the most treatable cancers if detected early, but at the same time, it claims more than 3,000 lives.
Over 99% is related to HPV virus.
Nilijipata 2012 ndio wakati nilianza kubleed. Nasikia pain kama zile za cramps chini ya tumbo. Tukienda hospitali wanasema hii ni infection tu ya mama.
The symptoms of cervical cancer mimic other diseases.
Mimi naweza ambia tu wamama wenzangu waende for screening, wajue hali yao, waanze matibabu mapema.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
This week on Twende, we are taking you to Kapedo, where I had myself in hot water. I get to take a hot shower at Kapedo Falls. I get to hang out with the Turkana, or sort of. We take the remote road to Silale. We also get to meet some Chelsea fans deep in the bush.
Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma.
Get an 8-acre plot at a limited offer price which starts from 198,000 shillings only. Join us for our open day on the 5th of February 2022. SMS LAND to 21595 for inquiries.
Aya, karibu tena mtazamaji. Bwana Seth katuambia ukitaka kumchinja kondoo chagua aliyenona. Ndo hawa wamenona, lakini hatujui kama ni kunona kweli ama ni kuhadaiwa. Kwenye mada yetu leo ndani ya Gumzo la Sato Kichuna twauliza iwapo ni sawa wanawake ongeze mapambo kupita kiasi na hata viungo mwilini, utakuwa ni utapeli wa kimapenzi ama waendelee.
Jamani, Charles Chacha anasema ni ulaghai tena mkubwa sana.
Mitandaoni wanasemaje?
Yaani ina maana kwamba we mwenyewe huamini jinsi unavyopendeza. Lazima uongeze ndio uridhishe watu kule nje.
Naam.
Haya, mwingine anasema nini? Aha. Wale wanatafuta huo urembo wengi wao wanakufia tu kwenye lodging.
Alafu kuna Oselu Nyalik kabla kufa kwenye lodging anasema ukweli wa mambo ni kuwa Urembo usioongezwa viungo bandia ndio urembo halisi, hao wengine ni alama ya dukuduku. Alafu Wanguba Mohoki anasema ni ulaghai wa kiwango cha juu sana, wenzio atapenda kitu chenye hauna aje agundue uliyempenda siye. Wanaume ni kiumbe wa kuona, alafu akidanganywa na alichokiona inauma sana. Turidhike na jinsi tulivyo Kichuna.
Solomon anasema wapelekwe kotini na mswada ufunguliwe bungeni kwamba mwanamke akipatikana na vitu vyovyote vya kulaghai anaingizwa ndani.
Ehe. Naam. Ehe. Santa sana. It's very legit, eh?
Lakini hebu no, let's look at the foundation. Kuna swali ambalo hamlijibu wewe na Seth na hata daktari pia.
Naam. Naam.
Huyu daktari kwanza inaonekana you enjoy.
Ehe.
Ndio maana akachagua hiyo
Daktari ni kazi
Ndio kazi
taasisi, ndio kazi
yake.
yake, ashika
yake.
Kwa hivyo labda hilo swali la sheria, je, unaona daktari tunafaa kuwa na sheria ya kwamba nikipatana na mwanamke kama ameongeza viungo tuandikishane kwamba Lofty umenipenda lakini makalio ni bandia, huku mbele Twitter ni bandia, nywele ni tuandikiane kabisa ili asinilagai kisheria.
watu.
Declaration.
Sidhani kama tutakuwa tunawafanyia haki hawa kina mama tukiweka sheria ya kudhibiti jinsi ambavyo watakujirembesha.
Naam. Naam.
Kwa vile mtu hujirembesha ili aweze kuongeza dhamani yake, afeel ile self esteem ya kwamba nimependeza, nafurahia vile ndio nilivyo, unaona? So ukiweka sheria kuzuia watu wasitumie vitu bandia kama hivi, basi utakuwa unakosea kina mama. Number one. La pili, wale ambao wanatengeza hivi vifaa watakosa ajira, watakosa biashara zao na kidogo wataajirika.
Naam.
Wewe pia kama daktari utakosa ajira.
Naam. Na mimi kama daktari, taaluma yetu si ya kutumia vitu bandia.
Aha.
Sisi hutumia taaluma ya kutumia mwili wa mwanamke mwenyewe.
Original.
Kama kwa mfano kuongeza makalio, hatuweki makalio bandia pale ndani.
Huyu.
Naam.
La, tunatumia mafuta. Tuseme mtu akiwa na mafuta mengi kwenye tumbo hivi, tunatoa yale mafuta pale, tunayaweka kule kwenye makalio, yanaongeza, tunayahamisha.
Mnayahamisha.
Na vile vile kama ni ana tumbo kubwa, pia tunampunguzia pale, tunamtengezea kiuno kizuri.
Uhamisho.
Alafu yale matiti pia anafanya nini? Anaongezwa mafuta pale, anakuwa sawa, anachongwa kabisa, anakuwa sawa sawa.
Mwamchonga yani, mwamchonga.
Na pale ile si bandia, ile ni halisi na ni
Jameni.
Lakini pale napo pia mnashindana na
halali.
Nafikiri kabla tumwachilie Seth, eh?
Mwenyezi Mungu na pia ndo
Hatushindani na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni dhambi.
Mwenyezi Mungu katukabili ile
akili.
Uwezo na maarifa.
akili na uwezo wa kufanya nini, wa kuwasaidia nyinyi akina mama mupendeze, nasi sisi tuweze kufanya nini, kuwafurahia.
Kichuna, tumwachilie Seth lakini atupatie moja lake la mwisho. Je, sheria iwepo ama unaonaje?
Mimi nadhani sheria kukuwe na mkataba, contract tu, tukiwa pale sebuleni, tukiwa pale kwenye maeneo ya burudani, na mimi nimekuona umepost katika mitandao uko hivi, nimeona hips imetoka, makalio iko penyewe, matiti yamechipuka vizuri.
Naam.
Alafu sasa ikifika ile saa inakuwa tofauti. Mimi nataka tu kukwe saa za lala salama, Lofty, wewe ni mtu mzima
Saa gani tena hii?
Kwani iwafa?
bana. Saa ukifika tu hiyo saa
Kazi ya ulinza kwani yuenda kufa ndio iwe lala salama?
alafu Lofty, na kuna tena tabia tumekuwa tukiona kama wanaume na wenzangu pia wamekuwa wamelalamika, kwa sababu tunapata kwamba kwa mara
Unaweza wataja wenzako?
mingi wengine nilikuwa nao jana jioni, lakini kwa mara mingi unapata kuna tena mtindo ama kuna tabia wale ambao wanakuja na hiyo fake outlook, ata make sure kwamba mumekawia sana katika maeneo ya burudani.
Kwa hivyo ni chama.
Kwa sababu gani?
Au
Ili uanze kulewa, uchoke, ndio.
akose kujielewa.
Kwa hivyo utastukia tu asubuhi imefika, auelewi mahali ulikuwa na hivyo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba una spend more katika maeneo ya burudani,
No.
Kumbe hakuna kitu.
unapewa Hennessy kama 6. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tu inakuwa tu gharama. Kwa hivyo mimi ningetaka tu kukue tu na open contract.
No.
If my expectations are not met, kukuwe na compensation, hivyo tu.
Kadzo, kuna jibu lako. Ulikuwa umesema nini kuhusu walevi?
Mjibu kabla tumwachilie.
Ngoja nani, ulikuwa umesema sijui
Anasema kuwe na mkataba Kadzo.
mkataba wa nini?
Mkataba kati ya nyie wawili.
Huu babu ni mwiba wa kujichoma mwenyewe.
Kabisa.
Hauambiwi pole bwana. Unajua nyinyi ndo siku hizi mumejichanganya. Mtu unamjua umbo na mabega.
Tupe sasa Kadzo.
Wasikia?
Kengele ni yako hii.
Kama ehe.
Kama hili bega halijatoshana na maumbo, ameongeza baba.
Aha.
Umesikia? Kwa hivyo usikimbilie ati naenda nikatoa 10,000 nimfurahishe huyu. Kwanza wewe umeenda ni kama sasa vile mnavyofanya nyinyi ni kama kwenda kupeleka pesa mizimuni, hazirudi.
Kwa mganga.
Wajitia mwenyewe hasara bwana.
Hebu
Wale wameenda na hao wanawake wanaofanya hivyo, wanafanya hivyo kwa sababu ya nyinyi mliona pesa zenu kwenda tapeli.
Hebu kazo kidogo. Kwa hivyo huyu, hebu mguse huyu.
Nafikiri hapa daktari atatueleza vizuri.
Hii size. Yafaa itoshane na mabega sasa.
Hii yatufaa kutoshana.
Sasa unaona kama huyu hawezi kuwa hapo.
Huyu ni mkubwa sana ama mdogo?
Huyu ni mkubwa, hawezi kuwa hapo.
Hebu muinue tumuone.
Hatumuoni.
Ankufa.
So huyu
Sasa ndo nawaambia na nyinyi watazamaji wanawake wenzangu kama ni mimi sasa ndo nimevaa kama hivi, tuseme kwa mfano, si ndio? Nimepata mume huyo. Waume wa zamani kina babu zetu hawakuwa wanakimbilia kumshikashika mwanamke. Lakini hawa waume wa sasa ukiingia kigiza tu mkono kwa spika. Wewe tayari ukipeleka huo mkono, manake kuna nyama na kuna sponge. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Nyama na godoro.
Wewe seti na mikono yako hiyo iloshika kalamu na sima. Hujui kama hii ni sponge hii. Hujui.
Kuna giza, shika club.
Washika tu alafu wasema bebu, Guinness zishakuingia basi hakuna bebu, bebu godoro babu. Hujielewi? Ha? Kwani hamna akili? Na chembelecho kusoma si chochote bwana.
Kunaweza kuwa na
Tuchukue pumziko.
Ndio maana Paulo akasema Wagalatia, wapumbavu na msio na akili.
kifaa Lolani,
Yaani mmefanywa hivi, mmekuwa sasa akili zimewaruka.
kwa hivyo watukalie.
Si ati wakukalia wewe mwenyewe babu, umeweka miguu
Inaweza kuwa solution kujua.
Twachukua pumziko.
kaliwa.
Twachukua pumziko mtazamaji, usiondoke.
Kaliwa babu.
Katika muda sio kwa mrefu.
Umeweka miguu wewe, kaliwa.
Subscribe to Classic Bouquet on aerial decoder for 899 shillings or Smart Bouquet on satellite for only 999 shillings, or you can watch on the Star Times On app. Star Times, home of the Africa Cup of Nations 2021.
Why do we do it? Hide, cover up, tone down. Choose boldness. Celebrate the skin you're in and dress with confidence with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. The triple layered care of deep moisture serum, precious cocoa butter, and vitamin E enriches your skin for 48 hours. It's time to show off your best skin. Wear your skin with pride every time with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion.
Shopping guide. Set a budget. Don't shop when you're tired, hungry, lonely, bored, or upset. Glovo. You order, we deliver in minutes.
Get unlimited free deliveries for food, groceries, and Glovo party orders. Subscribe to Glovo Prime for only 300 shillings per month. Terms and conditions apply.
I would like to start by showing you how to take a tee shot. You need to ensure that the way you stand to undress the ball, you are firmly grounded on the ground for stability. Focus where you want to deliver the ball. Before you make your shot, looking at the ball, you just make a swing like this.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Na aliuawa kama anaendesha pikipiki, si ati alikuwa anachunga mbuzi ama alikuwa anafanya nini. Alikuwa anasafiri tu kama wasafiri wengine.
Taharuki ya tanda Kapedo baada ya mhudumu wa boda boda kuuawa licha ya operesheni ya polisi kwanza katika bonde la Ufa.
Hata hapo awali amekuwa akitaka kujitoa uhai. Amekuwa hata na kesi ya kutaka kujitoa uhai kulingana na majirani wakisema. Kwa hivyo si jambo tu amelifanya saa hii.
Mwanamke awaangamiza watoto wake watatu kabla ya kujitoa uhai Gilgil, akilalamikia kutelekezwa na mumewe mwanajeshi.
We condemn those who are trying to take us back. The question of amending the election law We must sit together to and agree.
Chama cha ODM chajitenga na pendekezo la kubadilisha sheria ya mfumo wa kutangaza matokeo ya uchaguzi kielektroniki.
Hii mali hakuna mahali inauzwa, kwanza inanunuliwa vibaya, kwa maana milangi ndio utasomesha watoto nayo. Bei ya maembe ni mbaya.
Na wakazi Shimba Hills, kaunti ya Kwale, waililia serikali baada ya matunda yao kuozea mashambani bila kuwafaidi.
Huyu ni Devi na Devi ako na kuku. Kuku ya Devi hutaga mayai, alafu anaziuza. Na huyu ni Sara. Sara anachukua 0% loan from Zenka, alafu anabuy kuku ingine. After 61 days, Sarah has to pay back the loan. Lakini juu loan ya 0%, analipa only what she borrowed. Na hata kama alirudisha hiyo kuku, ana end up na twice as much money for the eggs as Devi. Kuwa smart na ujaribu Zenka 0% loans for first time borrowers. Zenka, smart loans for smart people.
From Molfix, let's see what they're developing right now.
Molfix, pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
InterSwitch Spark is back and better with more educative, thrilling and inspiring episodes. Watch the best Form 3 science students in Kenya compete for 2.4 million Kenya shillings and the bragging right as the best STEM student in Kenya, showing on NTV every Sunday at 6 p.m. InterSwitch Spark, bringing you the world of innovation and possibilities. Powered by InterSwitch, transaction solutions you can depend on.
Get an 8-acre plot at a limited offer price which starts from 198,000 shillings only. Join us for our open day on the 5th of February 2022. SMS LAND to 21595 for inquiries.
Haya, Frida, mgeni kafika, anahitaji kengele ama makofi.
Kengele. Basi. Ah, zote tanderemo.
Amemvuruga huyu mpaka Eric Omondi. Yaani Nairobi wanajua huyu ndo nani.
Manzi wa Kibera.
Manzi wa Kibera, malkia wa mitaani.
Naam. Ah, wacha tu.
Ako studioni.
Toto si toto. Toto ni hiho.
Asimame nini? Haho. Hebu simama wakuone Manzi wa Kibera, wajue uko studioni.
Simama mami.
Ndo huyo mwenyewe kafika.
Ehe, basi.
Aha.
Hey.
Ana ushuhuda huyu. Ka Wambo, manake ndio jina lake halisi.
Ehe.
Manzi wa Kibera, tuna fununu kwamba wewe hizo hiho si zako halali. Kuna vitu ulifanya ukaongezea. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Uliongezea. Uliongezaje?
Katika ile pilka pilka ya kutafuta marafiki, nikafanya kuangukia beste huko ghetto. So akaniambia nakaa poa mbele but nyuma nachoma. So lazima ningefanya kila kitu nikae poa.
Kweli kumwenda kuongea mbele.
So nilichanga mbili tatu, yeye pia akanisaidia kutoa mbili tatu.
Pesa hizo.
Tukaenda tukabuy. So mi siogopi, mi nilibuy matanyi.
So ulinunua, ulienda kufanyia upasuaji, ulivaa vigodoro ama ulimeza?
Siwezi afford surgery. Nilimaliza tu hizi pills tu but ni around 75,000. 7500. Pole, 7500. For 3 days and then after 3 days 7500 hivyo.
So 7500 kwa siku tatu.
Yeah. Then unaenda unameza 75 ingine.
Kwa hivyo ulimeza kwa muda gani?
Miezi 6.
Ilikugharimu shilingi ngapi yote?
Unajua tuko tunatoania, mimi sina kakitu sana.
Na so ulikuwa unachangiwa?
Nilikuwa nachangia kidogo pia.
Na ukaanza kuona results pole pole, leo unaona kwamba okay, imeongezeka kidogo, kesho kidogo, ama ilikuja tu yote ghafla?
Ghafla.
Nilipata effects mob. Siku first time nikianza kuona niliona side moja. So Nikaogopa kutoka nje kwenda kwa mabeste, so nikakuwa najifunga kitambaa leso hivi. Nikitoka wasana naanza, "Hey, Wambo ni aji, mbona?" Naambia tu sisikii poa nini nini. So nikiwa ile hali nilikuwa nagombanisha rafiki yangu, so namwambia, "Ah, unaona side moja."
Ulinidanganya.
So tukarudi, sijui walinifanyia nini, wakanipatia pili ingine nikaingiza ndani, ndio nikaanza kuona zina balance. So from there zinakuja pamoja mpaka sasa hivi ndio hii matokeo.
Kwa hivyo ulikuwa flat.
Nilikuwa flat kitambo.
Flat kabisa kabisa flat.
Nilikuwa Mkikuyu original.
Sasa kwa hivyo labda kabla kuja kwa daktari achachawize matokeo mbali na mwili, kuna matokeo mengine kwamba sasa unakimbiliwa na wanaume watu mbalimbali kuliko kitambo, ama mambo vile vile, demand imeongezeka.
Demand imeongezeka
Mbaya sana, soko iko juu vibaya.
So, na hivyo ndivyo ulivyotaka.
Of course kila mwanaume anapenda, tuongee kweli tusidanganyane, kila mwanaume anapenda mwanamke anakaa hivi. Ndio maanake hata nikikosa pesa mimi naendea baika. Kuna baika nilioneshwa sio hii.
kama hizi.
Hii ni sosa. Kuna baika nilioneshwa inauzwa 7,000.
Hii ni ya kiwango cha chini.
Hii silini 500.
Hii ni around 2000.
Niliwahi vaa. Niliwahi vaa hii ya 500 ya Isili kitambo.
Haikukufaa.
Ilikuwa tu nini ukifua sijui na kaka.
Kwa hivyo hata hivyo ulivyo bado huwa unavaa.
Si sahi, but nikisota kama sina do itabidi tu sasa nimeenda kwa baika.
Kwani hizi dawa unaendelea kumeza mpaka sasa?
Lazima urenew after 6 months.
After 6 months wameza tena.
Seven.
Ukiacha utapwaya.
Sasa
Ukiacha vitapwaya.
ukiacha vitarudi.
Nishaisota nikakosa kubai, nilirudi
Mwembamba.
Vinarudi.
ni kama nimefinya finywa, but sikupenda, niko na
Inakaa kama ile unga ngano.
Unga upi?
Alafu unaona nyanyangu alikuwa akikanda unga hau katikati nini madonge unga ngano. Yuauacha hivi ufure mpaka asubuhi akate madonge aki. Sasa uko vile alafu ukishikwa fanya bwa. Dawa zikiisha. Ha nyanya wewe uone hapo akili haina.
Ina akili sababu mbona ndio mimi hapa hivi.
Kwa sababu ya akili yake ndio amekuja kwenye gumzo.
Lakini ukija ukikosa hizo pesa za kumezea dawa.
Biker shorts zenyewe permanent tena, sifai
Baika.
Sasa uone hiyo ni pressure hiyo.
kurenew. Haina pressure hapo, niko the same, niko very very well lane. Yani niko on the right track, I'm on
Uko kwa lane.
Na ulipoenda kule kwenu walisemaje?
the na focus. Ni mimi ndio niko round hii.
Wakasemaje? Wote wakanyamaza.
Sasa wanipende wanikose kunipenda.
Anasema wazazi, ndugu zako.
Hiyo jamii.
Wazazi ndugu, mimi sina wazazi but nina ndugu.
Hata hao kazini zako.
Kazi zangu ilibidi wanikubali juu mimi ndio niko round hii.
Wewe ndo uko.
Na pia wakapenda sasa.
Kwa hivyo kwanza roho yako ulisema wakubali vile uko, si ndio?
Kuna mmoja natafuta. Mimi mwenyewe najipenda nikiwa hivi, hata nikipata pesa naongeza nikae hapo.
Uko na mchumba.
Mimi sina sahi.
Hata havitaki mchumba hivyo manake ving'ang'anie peke yako.
Sasa huna. Havitaki mchumba kwa nini?
Havitaki mchumba. Havitaki. Huwezi kaa na mchumba sababu kila mtu anakufuata fuata.
Hivyo si ndio nakwambia havitaki mchumba hivi ni hot cake za barabarani hizi. Kila mmoja ang'ang'ania.
Wenyewe wanaita death trap, lakini sidhani ni death trap. This is the real deal, my friends.
Daktari, nimeona akizungumza ulikuwa ni kama umeshika tama, maanake wewe pia ndo unafanya haya, lakini ni daktari wa upasuaji wa kuongeza vitu kama vile.
Huyu ni daktari.
Ma baby.
Unasemaje hadithi yake?
Hadithi yake kidogo yatatiza kwa vile zile dawa ambazo anatumia, la kwanza sizielewi, sijui anazinunua kwenye
Naam. Duka gani?
duka lipi ama kwenye sehemu gani ya Nairobi, lakini najua bila shaka huwa mnazinunua kule sehemu ya chini.
Na hata usiambiwe msifunge kazi za wenyewe. Kuna.
Kweli uongo?
Kabisa sikatai.
Kabisa kabisa kabisa. Basi yale madawa nafikiri hutengezwa na watu ambao hawana taaluma
Lakini anafanya
ya
But mbona
kazi.
utabibu.
ndio mimi?
Yanafanya kazi.
Ndio.
Na mbona wakaa kombo kombo?
Sikai kombo.
Uko sawa?
Siko kombo.
Sikatai.
Mbona Bikazo una wivu wewe?
Nani? Ile yake ndogo kuna hii yangu
Ngoja ngoja.
Hakuna. Hii yangu imejaa, hakuna kitu mbaya.
hiyo yako na hii yangu, hiyo yako ndogo.
Nakwambia tukienda pale mimi mwenyewe nakushinda.
Acha nimalize.
Ukisimama pale anakushinda.
Hey!
Nachaguliwa, unabaki umezubaa saa hivi.
Nakwambia tukienda mimi na wewe nyanya, laini
Haya.
Tusimame.
yangu itakuwa ndefu kama ya Raila, yako itabaki.
Ndio huu kundi hapa, njoo tusimame tuchaguliwe.
Kwa hivyo nyanya unataka kushindana na mjukuu.
Lakini ngoja Kongo.
Nyanya Bikazo, unataka kushindana na mjukuu wako.
Chonde chonde chonde. Chonde chonde, I'm fearful and wonderful made.
Mpaka nyanya ameongea kizungu.
Just like me, I am fearfully made.
Umeongezea hamira nyanya wewe, umeongezea hamira.
Sasa mimi ndio niko round this.
Na wanaume hawaangalie matofulo.
Wanaangalia nini?
Kwa taarifa yako basi,
Wanaume Tabia.
Tabia utanunua, lakini hizi Tabia sasa
Tabia hainunuliwi. umenunua hiyo hamira kama maiti hivi, isioze we, ihifadhiwe. Lakini siku kikosa dawa nyanya waoza we nyanya.
Huwezi kosa dawa, pesa atafuta kwa dunia hii wafanya nini
Ngoja kidogo.
Yaani mwanichemsha ni
Ngoja.
Ngoja basi.
Ngoja.
Sura nzuri hiyo
Ngoja Kadzo, Bikadzo kidogo, Bikadzo kidogo tu Bikadzo.
nilegeza nyanya.
Daktari, ulikuwa unasema kitu.
Nilikuwa nasema hivi. Kwanza hizi dawa ambazo wanatumia kujaribu kutengeza makalio ama kutengeza mwili haipeanwi na wataalamu. Kwa vile ni dawa ambazo wanatumia ndio zinawasaidia wanapata hayo makalio ambayo wanasema. Lakini mimi mwenyewe kama mtabibu, mtaalamu, sizielewi, sizijui wala sitaki kuzijua.
Kwa hivyo daktari, sasa kusaidia Manzi wa Kibera, kwa sababu sasa amesema yuko pia katika ile hali ambayo leo hana pesa, kesho hana pesa. Hatutaki kumpoteza, pia hatutaki apate maradhi. Anaweza saidika
Kunaweza kuwa na madhara mbali na hayo ya kupungua.
Kwanza haya madawa huenda yakawa na madhara kwenye mwili yake, mwili wake. Huenda ikadhuru figo lako, ikadhuru moyo wako, ama hata ini lako.
Tega sikio.
Hatujui madhara ambayo haya madawa yanayo. Lakini ukija kwa taaluma ya kisasa ambapo mtu akitaka kuongezewa makalio, tunatumia yale mafuta ambayo kwenye mwili wako yanaregeshwa pale nyuma, alafu yale makalio yanapata ile shape ambayo unataka. Ile haitayeyuka hata baada ya mwaka moja, miaka miwili, iko pale, hakuna dawa.
Hata ukikosa dawa.
Yale mafuta yakitolewa pale, yawekwe pale, ni hivyo.
Nikipata hela mimi nakuja, nikipata pesa mimi nakuja daktari.
Akipata hela atakuja.
Mimi niko njiani, nikipata
Ukipata hela mam, basi utatengezwa vizuri
nalanda hapo.
Naam.
Vibaya sana.
kitaalamu na kabisa permanent.
Vibaya.
Kwanza huyu ndo atakutengeneza, ndo kae tayari kuwekwa kwa jeneza.
Vibaya. Ufinye paka kiuno zipatane tumbo na mgongo zikae tu hivi.
Basi ikae kama ile ya watu.
Hapana, mimi naona kiuno kiko sawa.
Uko sawa. Unajua ile kitu inanishangaza ni yuko sawa.
Ndo twauliza Bikadzo, je, huku ni kutojiamini kwa wanawake ama shida ni?
Unajua ni kutojiamini na ni kama ambaye ndo ni kama ambaye Mungu chenye alifanya basi hakufanya vizuri.
Manake Manzi wa Kibera mrembo huyu. Naam.
Unaona?
Alifanya
Mimi siwezi sema ati manake ni mambo yao wamejichagulia Lofty. Sijakataa. Lakini mwisho wa hayo ni nini? Mwisho wa hayo ni nini? Kwa sababu ndoa
ndoa, mwisho ni ndoa.
Kwa hivyo unatafuta mume
gani? Ndoa gani?
Nikiwa hivyo.
Mume bwana, nimekwambia wanaume
Hii tutafuti, wanakuja wenyewe wamepanga laini, unachagua mmoja.
na hujachagua hadi sasa.
Sijaona mwenye amenifit bado, wote
unawatapeli wote.
Haya.
wamechapa.
Wote
So
So
unawatapeli.
unatafuta nini? Ngoja kidogo, unatafuta nini kwa
unatafuta nini kwa mwanaume?
Mimi mwenye ata
mwanaume Manzi wa Kibera?
Pesa.
afford kunipeleka kwa daktari nikae kama
Manake amesema ni 700,000 daktari.
Pesa.
mwenye atafuta mwenye hela.
Ndo nakwambia ni pesa anatafuta Lofty huyu.
Okay, mbali na kupiga picha kuweka mitandaoni na shughuli zote, unafanya kazi gani? Umesomea nini chuoni Manzi?
Naenda hosts, naenda live. Mi niko tu hapo kwa industry.
No, taaluma yako, ulikwenda chuoni, ulikwenda
Ndio hiyo kwa mitandao.
Mimi ni chef professional.
college kusomea nini baada ya high school?
Mimi najua kupika.
Unaweza pika?
Najua kupika tena najua kupika hapo pengine.
Haya, tuachie hapo. Tupate maneno yako ya mwisho Manzi wa Kibera. Bado ni saa 12, kunradhi mtazamaji. Unasemaje kauli yako ya mwisho?
Mimi naweza ambia madema hapa nje, mama usiogope, ukiwa na shilingi zako mbili tembea pale chini Dubois, enda usotiwe, kuja tufuanane, mambo ya kutusitusi watu usiogope, na usisikie mambo sijui za nini nini, jishe bedui dada. Life is for the living. We live once, we make ourselves once.
Hapo sasa. Daktari, kauli yako ya mwisho?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba tujiepushe na kutumia madawa ambayo yataathiri mwili wako. Tafadhali, kama wataka usaidizi, tafuta fedha polepole, njoo kwa wataalamu, utengenezwe kitaalamu kisasa ili
Hata hizi za
Safi.
uweze kupendeza.
kitaalamu mimi naona ziko na matatizo.
Haya,
Naam.
Kabisa.
Kadzo, kauli yako ya mwisho?
Ngoja Lofty. Nani amesema kitu arudie?
Zaku?
Hata hizi za kitaalamu Lofty, kuna
Amesema
Ndio kweli.
haja gani daktari?
hakuna haja.
Hakuna haja. Fanya squats, enda gym, inua
Unajua
Sports inaumiza
chuma.
Fanya mazoezi.
mwili, sports inaumiza mwili dada, I swear.
Haya, malizia Bikadzo, hatuna dakika.
Mungu hakuwa na makosa kufanya hayo yote, kwa sababu wengine hata wanaona hawana nywele wananunua madude haya wanavaa. Unaona?
Ukiwa na pesa nunua.
Mara lishaanguka barabarani, yuavaa huku mbele kunkuja nyuma nyuma, lakini aridhishe mtu. Ukifanya jambo fanya kama wewe bwana. Msiingie hasara kwa sababu ya watu wanione. Unanielewa? Hata mafuta ya ng'ombe ukijipaka we nenda. Kama vile ulivyokuwa unasema ati huwezi kaa manake hujafanywa makeup, ulizaliwa na makeup. Ulizaliwa nayo. Kaa vile huko bwana, mimi nimefanyiwa kwa kuwa hapa ni studio. Mimi hata nikiambiwa nije hivyo hivyo nitakuja.
Mimi nzaliwa hivi.
Lakini tusijieke kwa vitu ambavyo hata tunaingia dhambini haswa.
Hakuna dhambi.
Na nyinyi wanaume mnaonitazama, maanake niko na ndugu zangu ni wanaume, niko na baba zangu wadogo ni wanaume. Ikiwa unatafuta mke, basi usitafute makalio wala usitafute.
Kwa hivyo unasema watu wasimchukue Manzi wa Kibera, wamharibia soko.
Tabia, mimi sijasema simchukue.
Haizi niharibia, mimi mwenyewe najisell.
Kila soko, sikia, kila soko
Hakuna kuniharibia, ananiharibia.
Wamharibia soko.
Ananiharibia nini?
kila soko lina mwenda wazimu wake.
Mimi hakuna kitu yangu inaharibika hapa.
Sasa yule anawenda wazimu wake, na kuna wale ambao wana heshima zao,
Mimi niko intact. Niko intact
Kwa hivyo
wenye hata hawataki.
guys.
unasema atakayempenda Manzi wa Kibera ni mwenda wazimu.
Niko intact.
Ehe, mwenye atampenda Manzi wa Kibera ampende vile alivyo. Si unaona amejitangaza yeye mwenyewe. Lakini kwa yule mume anayetaka mke haswa halisi na tabia zake, basi asiangalie vitu kama vile ambavyo vikaa kombo havikai vizuri.
Kichuna. Viko sawa, mbona unasema viko kombo?
Mimi na rafiki yangu jamani, She's Collection amesema yuauza.
She's Collection.
She's Collection pale Imenti.
Haya.
Basi. Lakini watu wajipende bana.
Nakwambia hii mada imekuwa
Haya
Hata mimi si
fupi.
jamani, uko sawa.
pia mimi niko sawa Lofty, ama siko sawa?
Tena sana.
Sasa kwa nini mwaje?
Naomba tumalizeni
Tena sana.
Tena sana.
kipindi jamani. Tupatane saa 1 kamili kwenye taarifa zetu kuu za NTV jioni. Naitwa Lofty Matambo, Mwanzi wa Kibera, asante Bikazo na Daktari Francis Were mpasuaji. Wasemaje Kichuna?
Mi siku zote jamani niite Frida Mwaka, nitaitika saa 1 tu kwenye taarifa za NTV Weekendi.
Africa's top-ranked Team Senegal take on 7-time record winners Egypt in the AFCON 2021 finals this Sunday. Will it be Sadio Mane or Mo Salah to lift the cup? Find out on Sunday as Senegal faces Egypt at 10 p.m. Subscribe to Classic Bouquet on aerial decoder for 899 shillings or Smart Bouquet on satellite for 999 shillings and watch on World Football Channel 254 or 245. Or you can watch on the Star Times on app. Star Times, home of Africa Cup of Nations 2021.
This week on Twende, we are taking you to Kapedo, where I had myself in hot water. I get to take a hot shower at Kapedo Falls. I get to hang out with the Turkana, or sort of. We take the remote road to Silale. We also get to meet some Chelsea fans deep in the bush.
Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy. I don't have to stop playing. Molfix pants fits me perfectly.
An invention from Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix.